Baragumu Live. Ni matumaini yangu uko tayari kabisa kufuatilia kipindi cha leo na unajiuliza nini leo utapata kupitia kipindi hiki. Ni kabisa kwamba jana tulikuwa tunazungumzia swala ya elimu, ukajua elimu ni nini, wapo kusoma na mbadala kwa wale ambao wamekosa nafasi ambayo kwa kupitia TCU. Na siku nyingine tena, mpenzi mtazamaji, tunakutana hapa. Mimi naitwa Albert Kilala kwa niaba ya wote ambao wananisaidia, anazungumzia Kilanga Madanga na wengine wote wapiga picha yangu, waongozaji wa kipindi asubuhi ya leo, na kusihi kuwa na mimi mwanzo hadi mwisho. Niite The King. Leo hii tunakwenda kuzungumzia mada yetu moja nasema faida na hasara za kupiga kura au faida na hasara za uchaguzi. Hii ndio tunazungumzia. Na ukumbuke nilikuwa naye ndugu yangu Ayo Nkya kwa takriban siku leo itakuwa ya tatu anakuja hapa tukizungumza naye, kwa sababu lengo na dhamira yetu ni kukupatia elimu kupitia kitabu ambacho amekiandika ndugu yetu rafiki yetu kikiita Faida na Hasara za Uchaguzi. Nikakipitia nikasema kwamba hapana, nisiishie kusoma peke yangu, bali na wewe pia upate elimu hii. Kumbuka tunakumbushana, tupo kwenye msimu maalum katika masuala ya siasa, tunakwenda kuwachagua viongozi ambao watatuongoza. Nazungumzia hapa madiwani wa bunge, hali kadhalika kumpata kiongozi mkuu wa nchi yetu. Tunazungumzia uchaguzi wa rais. Hii ni Oktoba 25 ambapo Watanzania wanatakiwa kuchukua hatua ya kufika na kutumia haki zao ya kikatiba kupiga kura na kumchagua kiongozi ambao wanaona kwamba anawafaa, kumpatia ridhaa, kumpatia nguvu ya kusimamia na kutuongoza Watanzania wote. Tumeweza kuzungumza mambo kadhaa ikiwepo kwamba uchaguzi maana yake ni nini, alifafanua mgeni wangu matokeo ya uchaguzi maana yake ni nini, lakini ningemwomba hapa kidogo azungumze tena leo kwa wale ambao hawajui matokeo ya uchaguzi ni kitu gani, watambue maana ya uchaguzi ni nini, lakini kwenye matokeo ya uchaguzi ni kitu gani, maisha unayoishi leo ni matokeo ya uchaguzi uliopita. Ukilalamika kwamba hakuna kiki, hakuna kile, ukisema kuna hiki na hiki na hiki kimefanyika, hiyo yote tunasema ni matokeo ya uchaguzi uliopita. Lakini atakukumbusha kidogo katika matokeo ya uchaguzi. Lakini pia tuzungumzia hapa uongozi maana yake ni nini? Uongozi maana yake nini? Akafafanua, akachambua kwa kina, tukaenda. Lakini hakuishia hapa, alizungumzia sifa za kiongozi. Sifa za kiongozi ni zipi? Alizitaja hapo. Naamini kabisa ulifuatilia unakapata elimu. Kwa wale ambao hawakufuatilia, ungana na sisi leo tutazungumza pia. Kwa nini unataka kuwa kiongozi? Hapa aliwauliza wale ambao wanagombea na wanahitaji kuwa viongozi, aliuliza kwa nini unataka kuwa kiongozi? Unataka kiongozi ili uabudiwe, uitwe mheshimiwa ama utumikiwe? Je, nini maana neno kiongozi? Alifafanua hapa. Hali kadhalika kwa nini viongozi wanajisahau na mambo kadha wa kadha. Haya ni mambo wataendelea leo kuzungumza, na aliniambia hapa ndipo alipopata maono ya kuandika kitabu hiki. Kwa nini viongozi wanajisahau? Unajua kwa sababu gani? Baki nami basi tafadhali, mwambie rafiki yako, ndugu yako ambaye unaamini anaweza kufuatilia kipindi hiki. Mpigie simu, tumie ujumbe mfupi asubuhi ya leo, mwambie ahamie Channel 10 na atazame Baragumu Live. Kwa nami basi tafadhali. Leo hii tunaweza kuanzia katika kipengele kimoja tulisema kwamba kwa nini unataka kuwa kiongozi, na tukafikia sehemu tunasema je, unataka uongozi ili uwatumikie wananchi? Wananchi na nchi yako. Hiyo ni sehemu ambayo tunaanzia hapo, lakini namuomba mchambuzi wangu arudi nyuma kidogo atuambie maana ya matokeo ya uchaguzi. Ayo, karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana ndugu yangu Lala.
Tumekutana tena, salama kabisa. Nashukuru tena umeweza kufika na mimi, kuwa na mimi asubuhi ya leo. Nafahamu kuamka asubuhi kuna changamoto nyingi sana.
Yeah.
Asubuhi kuna foleni, lakini umeona kwamba hicho si mali sana au muhimu sana. Muhimu ni kuongea na Watanzania. Watanzania hawa wapo tayari kuongea na wewe. Karibu sana.
Asante sana. Habari za asubuhi ndugu mtazamaji. Ninashukuru kwamba nimepata nafasi tena ya kuendelea na mada yetu ya faida na hasara za uchaguzi. Tumeanza leo ni siku ya tatu na tumekwenda kidogo.
Ndio.
Labda niombe nirudie vile vitu vya muhimu kwa ufupi kabisa.
Karibu.
Nianze na uchaguzi maana yake ni nini? Uchaguzi ni nguvu. Ni nguvu ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka ndani ya kila mwanadamu. Na kila siku, kila wakati tunafanya chaguzi mbalimbali. Kama nilivyokuja hapa, manake nifanye uchaguzi wa kukatisha usingizi au kuacha kuwahi ofisini kwangu nije hapa ili niweze kuzungumza na Watanzania. Huo ni uchaguzi. Lakini kwa kipindi hiki tutazungumzia zaidi uchaguzi wa kisiasa. Uchaguzi ni nguvu ambayo kila mwanadamu amepewa na Mwenyezi Mungu, lakini pia katiba ya Jamhuri ya Muungano imempa kila mtu mwenye sifa za kupiga kura kuweza kufanya uchaguzi, uchaguzi wa kuchagua Tanzania anayoitaka yeye na wajukuu zake na vitukuu vyake. Sasa ile nguvu ya uchaguzi ambayo kila mtu anayo ni nguvu ya muhimu sana. Ile ndiyo inayoamua hatima yako, ndiyo inayoamua mafanikio yako, na wakati mwingine inaweza ikakupeleka kwenye hasara pia. Kwa kitu ambacho ningeomba Watanzania wakitambue tunapokwenda kwenye uchaguzi, ni wajue kwanza wana nguvu kubwa ambayo inaweza ikaamua ni nani awe rais. Mara nyingi katika chaguzi zilizopita watu wamekuwa wanasema, siwezi kwenda kupiga kura bwana, kura yangu haiwezi kubadilisha chochote. Lakini mimi nasisitiza kuambia kwamba kura moja ya kwako moja ndio inayosababisha hizo kura milioni 20, ndio inayosababisha hizo kura milioni 16. Lazima ya kwako moja iwepo. Lakini pia tukasema kwamba hata kama watu wote watampigia mgombea mmoja na mtu mmoja asimpigie yule mgombea, ile kura kuna ujumbe unaotoa kwa yule mgombea. Kama yule mgombea ni kiongozi bora, atajua kwamba nilichowaahidi wananchi wangu, nilichofikiria kwamba nitakifanya, kuna mtu ambaye bado hajaridhika, kwa anategemea nifanye zaidi ya pale niliposemea nitafanya. Kwa ile kura moja kuna ujumbe ambao inautoa. Na tukatoa mfano pia kwamba zamani tulikuwa tunapiga kura, kuna wakati wa chama kimoja kunakuwa na rais na kivuli. Kwa hiyo watu walikuwa wanapigia kivuli pia. Hiyo inatoa ujumbe gani? Inatoa ujumbe kuna watu ambao bado hawajaridhika na yule rais aliyeko madarakani. Kwa kura yako ni ya muhimu sana na ina nguvu sana, na usiache kuipiga. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba ujue unapopiga kura uwe tayari kuwajibika kwa matokeo ya ile kura yako ambayo umeipiga. Nikiwa na maana ya kwamba nimekuchagua Bwana Kilala kuwa mbunge wangu na wewe ukashindwa kufanya kile ambacho nilikuwa ninakitarajia, kwa mtu wa kwanza kulaumiwa ni mimi, alafu ndo Kilala anafuata. So mimi ndiye nimekuweka pale, mimi ndiye nimekuchagua. Kwa kama kuna vitu ambavyo hutafanya, lazima nijue na mimi ni sehemu ya kutokufanyika vile vitu. Kwa hiyo ni vizuri tukapiga kura kwa kufuata dhamira zetu, tusifuate mkumbo. Wakati mwingine tusiangalie hata vyama, wakati mwingine tusiangalie hata kama huyu ni ndugu yangu au ni nani. Piga kura kwa dhamira kiasi kwamba yule mtu asipofanya kile ambacho unakitarajia, then uwe tayari kuwajibika kwa kile ambacho umekifanya. Jambo jingine tulizungumzia matokeo ya uchaguzi. Matokeo ya uchaguzi sio yale yanayotangazwa na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi baada ya uchaguzi. Ule ni mwanzo. Ile ni sawa na mtoto mwanafunzi aliyechaguliwa kujiunga na chuo,